Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na kama kawaida kwa majina naitwa Boniface Owino. Na wacha nianze na kusema hivi mtazamaji, ingekuwa vizuri sana iwapo rais wetu wa Jamhuri ya Kenya huyo ni Dr. William Samoei Ruto angekutana na huyu jamaa hapa ambaye anazungumza kuhusu kutoenda kuomba deni ama kutoenda kuchukua deni kule China. Bila shaka mambo ingekuwa nzuri sana. Tumsikize ndio tuendelee na mazungumzo mtazamaji.
Na sisi kama serikali tutakuwa na pesa ya kuendesha serikali. Hatutakuwa tunatafuta madeni kutoka China na mahali ingine ambayo sasa inatuletea kisirani. Nyinyi mnanielewa jameni? Si fanya biashara.
Sasa ingekuwa vizuri kama William Samoei Ruto angekutana na huyo mtu ambaye amezungumza hapo. Unaona huyo mtu ambaye amezungumza hapo amesema ya kwamba hakuna haja ya Kenya kwenda kuomba deni kule China. Sasa kwa nini nimeleta hiyo narrative? Nimeleta narrative kwa sababu sasa hivi William Samoei Ruto, sijasema kwamba huyo ni William Ruto. Nataka tuelewane. Sijasema kwamba huyo ni Ruto ambaye amezungumza hapo kwa mambo ya kutoenda kuomba deni kule China. Lakini natarajia kwamba pengine siku moja watakutana hao watu wawili, pengine ni mandugu, inaweza kuwa pengine ni mandugu, wanaweza wakakutana, wazungumze, waseme mawili matatu. Huyu jamaa mueleze ni kwa nini yeye mwenyewe anahisia ya kwamba kwenda kuomba deni kule China, ama alikuwa anahisia kwamba kwenda kuomba deni kule China inaweza kuwa changamoto sana haswa kwa Kenya. Alafu Ruto naye pia amueleze ni kwa nini yeye mwenyewe alikuwa anahisia ama kwa nini yeye mwenyewe anaona kwamba kwenda kuchukua deni China inaweza ikarahisisha kazi na mambo ya Kenya inaweza ikakimbia jinsi ambavyo inaweza, jinsi ambavyo inatakikana. Mtazamaji, kabla hatujaenda sana, wacha nichukue sekunde yako moja ama zako mbili nikwambia kwamba iwapo tunakutana kwa mara kwanza, mtazamaji, chukua sekunde yako moja uende hapo chini kwenye sehemu ya maoni ukaniambia maoni yako ni gani, na pia mambo itakuwa sawa. Vile vile ningependa kuwashukuru wale watu ambao tayari washaungana na familia hii ya Bonita Media, kwa sababu bila shaka bila support yako hii channel zikakuwa jinsi ambavyo inakuwa kwa upesi na tena kwa haraka sana. So mtazamaji, tukirudi kwenye mada hiyo ilikuwa by the way tu, lakini ningependa kusema hivi ya kwamba ushaiona mtu ambaye sijui kama mimi ndio sielewi, lakini I think ni narrative ambayo watu hutumia sana. Kwa mfano unaishi na mkeo ama una rafiki, na ili uko na rafiki, na ukishakuwa na rafiki pengine unaona kwamba kuna kitu ambacho unataka kwa mwingine, na kile ambacho unataka kwa mwingine ili uipate, inabidi uharibu jina ya huyu ambaye uko naye. Kwa mfano nilikuwa nasoma article fulani ya jamaa fulani tu ambaye imeandikwa na mmojawapo wa waandishi. Napenda kusoma vitabu sana. So wakati ambapo nilikuwa nasoma hii kitabu nilikuja kwa part fulani ambayo inasema ya kwamba kuna wakati mmoja ambayo jamaa fulani ambaye alikuwa ameoa tu, kwa harakati zake za hapa na pale kwenye ploti moja, walikuwa wanaishi na mkeo na pia kulikuwa na msichana tu mdogo ambaye bado alikuwa anakuwa, kijana msichana ambaye bado mwili yake ni nzuri na mke wake pia ana mwili nzuri, lakini huyu jamaa juu alikuwa na tamaa akaanza kufuatafuata yule msichana hapa na pale, ikafika pale ambapo waelewa mambo ambayo yako hapo. Hii uongo tu anadanganya kwamba mke wangu mara anifanyii hivi. So wajua wakati ambapo umeanza kuharibu jina ya, umeanza kusema mabaya kuhusu mke wako, umeanza kusema mabaya kuhusu mkeo kwa mtu ambaye anakaa kama competitor. So yale mambo ambayo unasema kuhusu mkeo kwamba pengine mke wako hakupikii chakula, mke wako hakupi chakula cha kimwili, mambo kama hayo, unakuja unapata kwamba yule mtu mwingine atakufanyia yale mambo ambayo unasema kwamba mke wako hakufanyii. So atakuleta karibu. In other words, acha niache mambo mengi. Najaribu kusema je kwamba wakati ambapo yule mtu ameenda China, nilisikia statement nyingine akisema ya kwamba Kenya iko katika nafasi nzuri sana ukijaribu kulinganisha like na Uganda na Tanzania. Both Uganda and Tanzania are not yet developed countries. Si vibaya kusema hivyo, lakini nilihisia ya kwamba mimi mwenyewe binafsi nilihisia kwamba kuna njia mwafaka ambayo pengine William Samoei Ruto angeisema, kwa sababu kusema kwamba Uganda na Tanzania are not developed, ila hali wewe mwenyewe ndio juzi katika mkutano mmoja, kongamano moja, ulisema ya kwamba Tanzania wanafanya vyema sana kuliko Kenya haswa upande wa biashara. So sijui kama mtazamaji Mambo kama hayo wewe mwenyewe pia unakubaliana na jinsi ambavyo William Ruto aliyaweka ama mambo yako, maoni yako ni gani? Na jambo lingine mtazamaji, ningependa kusema hivi, nimemsikiza, nilikuwa natazama tazama jinsi ambavyo Kithure Kindiki anatembea tembea na anazungumza, na nikagundua kwamba Kithure Kindiki amekataliwa Nakuru. Kithure Kindiki amekataliwa. Yani watu hawajaribu, hawawezi wakarecognize kwamba huyu ni rais. They don't recognize Kithure Kindiki anymore.
Wapi vigelegele vyake naibu wa rais? Tumkaribishe na kumshangilia. Karibu Your Excellency.
Haya. Bas, Bwana asifiwe. Andũ aitũ mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Geithiai ngethi cia rĩera. Bwana asifiwe. Asante sana. Mwache.
Like, I don't know why, sijui ni kwa nini Kithure Kindiki anajaribu kujilazimisha sana kwa wananchi, ila hali anashajua tu vizuri ya kwamba wananchi hawamtaki. Angalia kile ambacho kinafanyika Wamunyoro. Kina Mithika Linturi wameenda Wamunyoro leo. So inamaanisha ya kwamba the Wamunyoro chamber is expanding. But now the problem is, in as much as maybe it's expanding, the real question that we need to ask ourselves is that in as much as it's expanding, what is it that it's going to do that is going to bring an impact into the 2027 general election? That is a big question. That, okay, we know that the Wamunyoro people are coming into Wamunyoro, you are meeting with them, you are talking, you are saying all sorts of things. But now, what is your meeting going to bring an impact? Is it going to bring a positive impact in the 2027 general election? That is the question. Kwa sababu kina Linturi wako hapo, watu wengi wako hapo. So unafaa kujiuliza ya kwamba haya mikutano ambayo yanafanyika yana impact gani? Kama hayana impact, basi siwachane nazo. Na la mwisho mtazamaji, naweza nikasema hivi ya kwamba viongozi wa Afrika ni kama wanajiaibisha wenyewe tu. Nasema hivyo kwa sababu gani? Nasema hivyo kwa sababu kuna hii video ya kiongozi kule tu upande wa South Africa. Amefanya project. I think amepea engineer contractor kazi ya kuchimba borehole ya community. Baada ya kuchimba borehole ya community, kitu ambacho kinafanyika mtazamaji ni ya kwamba si wakati wa launching imefika, jinsi ambavyo unaonaga William Ruto anaenda ana launch mitaro, ana launch madarasa, ana launch mpaka wagonjwa hospitalini. So huyu mwanasiasa ameenda kulaunch maji, na ile wakati ambapo washakata ile tag wanaekaga hapo, watu wakacheza cheza hapo. So imefika wakati ambao sasa kiongozi mwenyewe anapaswa, kwa sababu si umeenda kulaunch, so you are the person who is supposed to pump the water first before anybody else pumps the water. So kiongozi anajaribu kupump maji na haitoki, ana pump maji na haitoki.
What shall I say unto the Lord? All I have to say is thank you. What shall I say unto my Father? All I have to say is thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. See, all I have to say is thank you. The breath in my lungs, thank you. The strength in my body, thank you. Wonderful Father to me. From the depths of my heart, all I have to say, what shall I say unto the Lord? All I have to say is thank you.
Yaani ni aibu kubwa. And I think I don't know, but one thing I know or one thing I'm sure of is that I think wakati ambapo hata watu walikuwa wanajenga maji, si wanapaswa kujaribu wenyewe waone kama maji yenyewe yatoka. Kama itoki, si ufanye kile ambacho kinatakikana, kile ambacho inapaswa kufanywa, ili muone kwamba wakati ambapo kiongozi atakuwa anakuja, Maji itakuwepo. Na I think this issue of launching everything by these leaders is what is making even the leadership to be like ni kitu ambacho na hakiko ni kitu cha bure tu. Ushaelewa? So mtazamaji, sijui maoni yako ni gani. Ningependa kutupa nafasi kwenye sehemu ya maoni, uniambie maoni yako ni gani kutokana na hayo mambo. Na ningependa tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana mtazamaji. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.